Knowledge mlioipata hapa kuisambaza ndani ya jamii. Kwa bahati nzuri wengi wenu mmetoka sehemu mbalimbali za taifa letu, na kila siku tunasema kwamba nchi yetu bado iko katika hatua za kuendelea, hatujafika mwisho wa maendeleo. Nyinyi mtakuwa wawakilishi wakubwa na wasaidizi wakubwa wa kuongeza hatua ya maendeleo ya nchi yetu kupitia maeneo ambayo mnatoka na maeneo ambayo mtakayokwenda. Msisahau jukumu lenu la kuwatumikia wazazi wenu, kuwatumikia ndugu zenu,
Utaniangalizia basi hata jua likiwaka linasema.
kuwaongoza vizuri kama mlivyoongozwa nyinyi, ili hatimaye familia zetu, familia zenu, taifa letu lipate kusonga mbele zaidi ya hapa tulipo leo. Kwa hivyo nyie ni tegemeo kubwa sana kwa taifa hili. Vijana wa leo ndio viongozi wa kesho.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, leo ni siku kubwa ya kitaaluma katika chuo chetu na tunajisikia furaha na fahari tunapojumuika nawe katika kuhitimisha mojawapo ya hatua muhimu kwenye kalenda ya chuo kwa kufanya sherehe za mahafali ya 11. Hivyo nawapongeza wahitimu wote kwa jitihada kubwa walizofanya katika kipindi chote cha hadi kuhitimu masomo yao siku ya leo. Hata hivyo, pongezi hizi haziwezi kukamilika kama zitatambua mchango wa serikali, viongozi, wahadhiri, wakufunzi, watumishi wote wa chuo, wazazi, walezi, ndugu jamaa na marafiki na wadau mbalimbali ambao mchango wenu katika kufanikisha ndoto za wahitimu wetu ni mkubwa na tuwezi kusahau, na Mungu awabariki sana nyote. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, chuo kimeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi kama yalivyoainishwa katika hati idhini au University Charter, mpango mkakati wa tatu wa chuo, pamoja na kuzingatia maelekezo mbalimbali ya serikali. Ningependa nieleze japo kwa kifupi mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja tangu mahafali ya 10 yaliyofanyika mwezi wa 12 mwaka 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwanza ni udahili wa wanafunzi. Katika mwaka wa masomo 2022/23 chuo kilifanikiwa kudahili wanafunzi 9674 katika programu 57, ambapo asilimia 23 ya wanafunzi wote walikuwa wanafunzi wa kike. Kwa ujumla udahili umeongezeka kwa asilimia 15 ukilinganisha na wanafunzi 8398 waliodahiliwa katika mwaka wa masomo 2021/22. Mbili, tafiti na machapisho. Chuo kimeendelea kuwajengea uwezo wa wanataaluma kufanya tafiti na kuendelea kuandika machapisho mbalimbali katika majarida ya kitaaluma. Katika mwaka 2022/23 chuo kilitenga jumla ya shilingi milioni 115 ambazo zilitumika kufadhili tafiti mbalimbali hapa chuoni. Vile vile kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, chuo kimeendelea kutekeleza miradi ya tafiti ipatayo 17. Aidha, jumla machapisho 125 ya matokeo ya tafiti hizo yalichapishwa katika majarida mbalimbali ya kitaaluma.
Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kilianzisha ndaki ya sayansi ya ualimu wa ufundi kwa lengo la kutatua changamoto za upungufu wa walimu wa ufundi nchini. Kuanzishwa kwa ndaki hii kutasaidia kwa kiwango kikubwa kuwajengea umahiri walimu wa vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ili kuinua ubora wa mafunzo yatolewaye na hatimaye kuzalisha idadi kubwa ya vijana wenye ujuzi wanaoweza kuajirika na kujiajiri na kutoa mchango katika jitihada za kuleta maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii.
Kukamilika kwa ujenzi wa jengo la maabara na karakana sambamba na jengo la maktaba kumesaidia kuondoa changamoto ya muda mrefu kwa wanafunzi kukosa mazingira wezeshi ya kujifunzia. Hali kadhalika, tunaishukuru serikali kwa kutupatia vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia vilivyopo katika maabara na karakana mpya, bila kusahau upanuzi wa miundombinu ya TEHAMA na ununuzi wa vitabu vya kutosha.
Shukrani zetu pia zimwendee mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa kusimamia vyema utekelezaji na mipango ya maendeleo ya chuo hiki. Tuna imani kwamba maendeleo haya yanatokana na umahiri na uzoefu wako katika kubuni na kufuatilia kwa ukaribu mipango ya chuo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nimeona nitoe shukrani zetu kwa serikali kwa jitihada kubwa inazofanya katika kuwekeza kwenye sekta ya elimu ambayo ndiyo injini muhimu kwa maendeleo ya taifa. Binafsi, kama mdau wa chuo hiki, ninaona mwanga mkubwa wa mafanikio ya chuo hiki siku za usoni.